Namwela Boys.
Their ticket to the regional games in Rwanda. In Arusha, they clinched their maiden title after defeating Uganda's Namugongo by 3 sets to 1. The feat saw them qualify for the International Schools Federation Games in April this year in Belgrade, Serbia.
Si kuamini ya kwamba anaweza beba Soya Award kwa sababu we have coaches ambao wako na experience. But sana sana wanasema Soya Award ni mpango wa Mwenyezi Mungu, na ninajua kwamba watu kweli wanakuja mashinani juu kama waliniona mimi hakuna mtu ananijua kule Nairobi, but sijui walinionea wapi juu niliona tu niko shortlisted. Nilidhani ya kwamba maybe mimi ni baadhi tu ya wale watu ambao wamechaguliwa na kwenda kuangalia mwenye atawin. But kufika pale niliitwa the best coach, coach of the year. Kwanza watoto waliniangalia, walikuwa na principal, nikashangaa. But all in all niliona kwamba nafaa kwa sababu nilifika mahali nikajikubali, kwa sababu kazi yenye nafanya kweli ilionekana. Ilionekana wakati tulianza semis tukiwa Rwanda. Hiyo semis peke yake ilinifunza vitu vingi. Though tulikuwa na deal na watu ambao wamefanya form 4, wako form 6.
Kufika huko bana, ilikuwa furaha ingine yani hata unexpressible yani. Yani siwezi hata kujitambulisha, lakini yote ni kwa maono ya Mwenyezi Mungu.
Kama mimi kwanza captain ilini motivate sana yani. So hiyo ilinifanya yani niendelee ku work hard sana.
What is making us to train hard is to win the nationals. Last year we were unlucky. We didn't win the nationals. We finished as position 3.
Ilitutoka tu kidogo tu, siwezi kusema kwa makosa ya coach ama nani, kulingana na coach ametupea all basics. Sasa ilikuwa maybe makosa yetu, lakini tulijigundua wakati tulifika East Africa, tukasema sasa tujitolee na tujitumaini, tujitume.
And we managed to emerge as the champions.
Timu ya mwaka huu ni timu mzuri kwa sababu vijana ambao niko nao, wale vijana 12, list ya 12 players, 5 players walifanya form 4, nikabaki na 9 na nikabaki na 7 players ambao wako kwa first team saizi, wenye walikuwa Rwanda, 7 players wako kwa team. Na ile ile block ya center yote iko. Left attacker mwenye alikuwa na MVP, mwenye alikuwa mzuri, saizi ako prison, Kenya prison, anaitwa Kelly. But sasa kuna kijana ambaye alikuwa nje, left attacker, ako anatumia mkono wa left, but ni opposite attacker, ni mzuri sana. Yeah, I'm sure huyo, niko sure ya kwamba huyo atanitoa kwa shimo yoyote.
We have around 10 boys, the small ones you are seeing. But give us 3 years, 4 years, you will meet giants here. So we check on the positions where we are having form force. Then we begin on search for the replacements. We have also some who transfer to this school because they know with volleyball in Namwela, they can go far.
Eyes on the ball, up, attack, attack ball. Yes. Eyes on the ball, up. Sana sana mimi hufanya mazoezi wakati wa remedial, wakati wa wamefunga shule wameenda nyumbani. Huwa naomba ruhusa, ninafanya physical pale, loading. So wakati wamefungua shule huwa nabaki tu nawe, it's only 1.5 hours.
Tunabakingi shule hivyo tunapiga zoezi. Hiyo ndio kitu inatufanya na kuwa venye tuko hivi. Lakini kaa wakati ya shule hivi sai tunaingia kama 1 hour ile ya jioni na narudi tena class.
Apart from this game, volleyball, in future, they require academics. So we encourage them also to take their academic work seriously.
Unapata tukienda katika hizo ma sports, principal anatupea na walimu wengine, tunakuwa tunajiandamana nao. Sasa tukifika huko, at least hata kama wako class na sisi tuko game, tukitoka grao after tunafanya 1 2 3, tukisha shower, then walimu watatuguide moja na mbili hapo hivyo zenye hatujui.
Namwela mara yangu ya kwanza niliingia kama coach. Hiyo ilikuwa 2014 October, tukianza kutengeneza timu. 2015 nika coach team, nikaenda nikapigwa nikiwa county, nikapigwa pale county. In fact, board walikuwa wananiulizia kwamba hiyo mwaka ya 2015 tulikuwa tumeanza team tufike nationals. I told them no. Kufika nationals mpaka nipewe kitu kama 5 years. 1998 tumekuwa Nzoia. Wakati hiyo timu ilianguka, then tuka break tukakuja nyumbani. So walipo break 202 mimi nikaamua nikaenda driving, nikaenda nikaanza kuendesha matatu. Nikawa naendesha matatu. Ilipofika 2018 kuna president Mr. Uhuru akakuja akaleta hizi basi shule. So akasema watu waende wa collect hizi basi Nairobi. Nilipewa basi nikaendesha kutoka Namwela mpaka Nairobi. Nikatoka Nairobi wakati walipeana basi, ule driver wa nini, kwa sababu hazikuwa na insurance, wakasema wale watu wa State House wenyewe waendeshe mpaka shule. So ikabidi mimi niendeshe tu, na kulikuwa na board ya Namwela kwa hiyo basi na board ya Chole Girls kwa hiyo basi ya Toloso. So vile nilikuwa naendesha, it seems nilikuwa nafanya ka interview fulani. Kama saa hizi mimi, kwa sababu mimi ni coach na basi inatakana ifanye kazi, nafanya kazi ya driver. Naleta watoto, nafanya kazi, ndipo ninapoleta hivi. Maisha leo siko kwa mazoezi, but watoto nimewa prepare, wanaendelea na kitu ambayo niliwafunza jana na juzi. Ukitaka kuwa coach mzuri, kwanza fanya kazi kudevelop talent. Ukitanguliza pesa utakuwa na interest fulani. Utakuwa na interest ya kwamba wacha niende kulingana na pesa vile imekuja. But ukiwa na interest ya kudevelop mtoto, unaona tu mtoto vile anakaa, ile passion yako nayo na unamtrain. Na ukimtrain kuna kitu itapatikana kwamba ukitrain mtoto basics, any game you will win. Na ukiwin hiyo game, umewin hiyo game kwa sababu ya basics.
When you look at his work when training these boys closely, he has something, he has a skill many coaches miss. So to me, he's a perfect coach because the way he handles his drills and everything, trainings, the way he takes the boys through, detailed, indeed it's very good.
Go up. Up, go. Juzi hata si kwa mimi, wakati nilitumiwa barua ya kwamba niko coach under 20, naenda kucoach timu ya kwenda Croatia. Nimepewa barua, tuko coach wanne, ni Isaac Muresia, tuko na Omondi, tuko na Makiso na tuko na Njine. So nilikuwa listed kama coach 2. Na ma coaches wote hakuna coach wa shule, ni mimi tu. So niko na advantage kwa sababu ni under 20, kumaanisha wanatarajia mingi kutoka kwangu juu mimi ndio naelewa watoto wadogo.
It's a blessing to us. It shows that whatever he has been doing here is okay. Not to get noticed, it's not easy. So for him, for us, we are happy for him and we wish him all the best. But we know he will always also do the same here. We know he will not move on and dump us, but he will continue being with us.
Community kwa ujumla wananipenda sana. Board even huwa nakuja wanani award, wameni award kama ni salary wamenipea, wameniongeza, kama ni kunimotivate. Na wakati nilipewa ng'ombe, nimepewa ng'ombe nimepeleka nyumbani wanakamua. Watoto wa volleyball wengi wako kwa scholarship. So mimi chenye huwa nafurahia kwamba vile watoto wanasoma kwa scholarship, hiyo peke yake inafanya ninafanya chenye nataka wafanye. Though they are good, kwanza principal ni mzuri sana. Hakuna game hata preliminary nyumbani, hakuna game tumecheza bila principal nje, akiwa nje ya bench.
Kuna historia nataka ni make ya kwamba nilibeba Eastern Central but nilipoteza trophy ya Nationals. So ninakimbia hii trophy ya Nationals kwanza ili niwe na rekodi ingine tofauti. The moment nitabeba hii ya Nationals, nitakuwa nimechange equation. Juu saa hii kila mtu ameona Eastern Central lazima ni defend, but ya Nationals ilinikataa. So this year I'm training for that national trophy. Vile niko hivi saa hii, hata mahali ninakaa, hata nikilala saa 8 ya usiku huwa nastuka national iniponyoka aje. So yule tutakutana naye Nationals, ujipange.